Kufuatia mabadiliko ya ratiba ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, klabu ya Singida Black Stars imeuhamisha mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Yanga na kwenda kucheza katika uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar badala ya CCM Liti wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Massanza amezungumza na waandishi wa habari na kubainisha kuwa sababu ya kuupeleka mchezo huo Zanzibar ni kupisha matengenezo ya uwanja wa CCM Liti mara baada ya kupokea ushauri kutoka kwa meneja wa uwanja pamoja na onyo kutoka bodi ya ligi.
So kwa mabadiliko haya ya ratiba, nataka niwafahamishe mashabiki wetu ambao wanataka kuungana nasi katika mechi hizi, na najua wanajiandaa kweli kweli kwa sababu sasa hivi timu inawapa furaha. Baada ya ratiba kutoka jana hiyo ya tarehe 30 hiyo imeelezwa kwamba mechi yetu dhidi ya Yanga tunaenda kucheza katika uwanja wa New Amani Stadium kule Zanzibar na sio CCM Liti. Na jambo la kusikitisha zaidi, kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka bodi ya ligi, wameshatupiga mkwara kwamba uwanja wenu hali yake tia maji tia maji. Hili onyo sisi tuna uzoefu, maonyo kama haya yakishaanza kutoka mapema, maana yake kuna dalili za uwanja kufungiwa, alafu tuanze kutangatanga kutafuta viwanja vingine vya kucheza mechi. Tukalichanganua jambo hilo kupitia vikao vyetu vya ndani na mapendekezo ya meneja wetu wa uwanja, akasema mechi 4 za nyumbani ambazo zimetoka ratiba yake hatuwezi kutumia uwanja huu, utafungiwa. Ni bora tukajihami mapema. Ni bahati mbaya tu ratiba imekuja, tuna big match ambao ni ya Yanga. Kwa hiyo kutokana na hilo, hizo mechi mbili tunazoenda kucheza mbali na nyumbani, japo sisi ni wenyeji wa mechi hizo, tumelazimika kuzipeleka mbali. Na moja ya maeneo ambayo tumeyachagua, mechi ya tarehe 30 Singida Black Stars dhidi ya Young Africans tutaicheza katika uwanja wa New Amani Stadium. Tayari taratibu zote zimeshakamilika, tumeomba kuutumia uwanja huo na uzuri wametukubalia. Kwa mechi yetu dhidi ya Yanga tutaipeleka huko kwa sababu hiyo.
Massanza amewalalamikia mashabiki wa mpira wa miguu mkoani Singida kutoiunga mkono ipasavyo timu yao, huku akisema katika michezo yao minne ya nyumbani iliyoko mbele yao wamepunguza bei ya jezi kutoka elfu 35 iliyoko hapo awali mpaka elfu 22 kwa lengo la kuhamasisha mashabiki kuwa mstari wa mbele kuiunga mkono timu yao.
Mashabiki wa Singida wote ambao wanakuja kuisupport timu hapo uwanjani na wafahamu kwa majina kweli. Yaani hii timu ni kwamba inakuwa na mashabiki ambao kwa hapa Singida wanaokuja uwanjani wanajitoa, mnaona kwenye program mbalimbali tunahangaika nao ni wale wale. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu waandishi linatusikitisha kweli. Tumeshatoa hapa taarifa kuhusiana na jezi shilingi 22,000. Ndio sababu tunapotaka kuiona kwenye jezi watu wamevaa wamependeza, uwanjani tunakuja kuishangilia timu yetu. Kutoka shilingi 35,000 kwa bei ya rejareja mpaka shilingi 22,000. Lakini mnakaa mnajificha ficha huko majumbani, mna timu nzuri. Kwani hamjivunii na timu yenu nzuri? Hao wengine tu wana matokeo ya kuungaunga, lakini wanajinadi kweli kweli huko nje. Sisi tunafeli wapi? Kama tutaenda hivi, big match zote pengine hatutacheza Singida. Hata mechi ya Simba.
Mashabiki nao wamekuwa na maoni tofauti juu ya mchezo wao dhidi ya Yanga kuhamishiwa visiwani Zanzibar na wao kutoiunga mkono timu yao hasa kujitokeza kwa wingi uwanjani.
Mechi kubwa kama ya Yanga na Singida Black Star inapelekwa Zanzibar, kwa maana sasa bado wanakuwa wanawachanganya watu kupitia michezo kama hiyo ya timu kubwa, labda Singida anacheza labda na kama hivyo na Yanga na Simba na Azam, ndo sehemu pekee itakuwa jitengenezee mashabiki, watu wanaenda wengi. Lakini kishapelekwa tena Zanzibar na bado timu yenyewe ndio inatafuta mashabiki, hamasa ni ndogo, bado itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nadhani bado kuna swala la kufanya na wana kazi kubwa ya kufanya Singida Black Star, hasa uongozi, ili wajue. Na Singida inakuwa haina mashabiki wengi kutokana na nini? Leo wamecheza hapa mechi kidogo, sasa hivi wanaenda kucheza Zanzibar. Watu wanaona kama Singida, tunaona kama hii timu kama sio ya kwetu. Maana kesho utasikia iko Mwanza, utasikia tena imeenda ihamishiwa Mtwara, lakini Singida Black Star. Kwa hiyo huwezi tengeneza shabiki ambaye atakuwa na hamahama hivyo.
Pia kisaikolojia, kwa sababu tulikuwa tunatamani tuione timu yetu. Kwanza mapato watu hawatapata. Kwa kweli tunasikitika sana, haitupi furaha.
Mechi ingechezewa hapa ingewapa watu ushawishi na kuendelea kuwepo katika timu yao, lakini sasa wanavyofanya timu kama hii bado ni changa, inahitaji support ya watu hapa hapa ndani. Sasa unachukua mechi kuitoa hapa ndani na kuipeleka nje, una disappoint washabiki.